So wale ambao wanasema oh, county anthem ati tu hiyo haina maana, hawaelewi na wasome sheria, wasisome tu hivi vitu ingine ya mtandao alafu mtu anasema hata mimi nasema hivyo. No, sheria iko na anthem ndio inapatia sisi as a county mwelekeo, ni kitu gani ambao tunataka ikulete pamoja. Ukisikiza national anthem, kila mtoto wote kwa primary kutoka kwa ECD anajua maana ya national anthem. So sheria inasema county anthem pia tutengeneze, na tuko na sheria yetu hapa ya kusema hivyo. So anthem ambayo tunataka itengenezwe, na nataka kuchukua nafasi hii kuambia watu wa Vihiga, toeni maoni yenu. Hii anthem unataka ni vitu gani ambayo tutaweka ndani ilete watu wa Vihiga wote pamoja, unity, na itupatie identity. Ni kitu gani ambao tunataka kuimba hiyo kila asubuhi? Ni kuweka bendera tunaimba, tukitoa bendera tunaimba. Sasa sisi kama hatuna anthem tutakuwa naimba, tutakuwa nasimama hapa tu alafu. So mimi nataka kuachia watu wa Vihiga county anthem ambao italeta watu wote pamoja, na ndio tunauliza watu ni kitu gani wanataka tuweke kwa hiyo, na ule chairman ambao anaongoza abandu befwe kata ngorwa mwa muli mbwena ta, ule mtu anaongoza chairman ule nimechagua kuwa ndio chairman wa kuhakikisha hii wimbo ya anthem inatengenezwa ni mtoto wetu kutoka hapa hapa Hamisi, na huyu ndio alitengeneza wimbo ya East African Anthem mahalo kwa kabisa.